Siku moja baada ya mahakama kubadilisha mchakato mzima wa kuibadilisha katiba kupitia BBI kwa kusema shughuli hiyo si halali kikatiba, Wakenya wa matabaka mbalimbali wanatoa kauli zao.
Na katika kaunti ya Baringo iliyokuwa ya kwanza kuangusha mswada wa BBI katika bunge la kaunti, wakazi walifanya maandamano ya sherehe.
Lakini polisi waliwatawanya kwa kutumia vitoza machozi wakidai kwamba walikiuka kanuni za kukabili msambao wa COVID-19.
Na kwingineko, Wakenya wa matabaka tofauti walitoa maoni yao, huku wengi wakisema uamuzi wa koti unalinda katiba.
Uniangalilie. Uniangalilie.
Tunashangaa ni kwa sababu ya nini tunakuja kurushiwa tear gas tunaposherekea katika uwanja. Hatukuguza kitu ya mtu, hatujaribu chochote, ni kufurahia tu kusema kwamba tunashukuru Mungu kwa sababu amesikia maombi yetu. Tear gas ni ya nini?
Sema it is unconstitutional na tunasema ni ukweli kwa sababu hii mambo haikuwa imepangwa, haikuwa imekuja on the right time, na bado tunasema Mungu amesikia maombi yetu sisi wa Wanjiku. Wanjiku sasa tulikuwa tunanyanyaswa na hii mambo ya BBI ambayo hata kuna Wanjiku hata mmoja hapa mkaaji wa Mukoyo na Murang'a hajaisoma, hakuna mwenye ameisoma. Hakuna mwenye ameisoma. Sasa tulikuwa tunasema hakuna vile tunaweza ambiwa tupitishe kitu hatujui na ni akuja itunyanyase tuongezewe taxes na mambo mingi.
Mzigo ya mwananchi sasa tunataka tupunguziwe mzigo, badala ya mambo ya BBI, wacha serikali tu ikae vile iko, Uhuru aanze mambo ingine, aunganishe watu kwa sababu.
Naam, Freda, kila mtu huomba Mungu, lakini cha ajabu anayefanikiwa ndio hutoa kauli za asante kwa Maulana.